Oya, oya, oya. Oya buda.
Tunaongea.
Nataka kuongea hapa.
Bana wewe concentrate huko wachana watu wa nyuma.
Mimi napiganga watu. Asanteni sana. Kwa majina ni Nywele Sauce. Kwa hivyo zoea hii lugha na uzoee kitu inasema.
Hiyo ndo final.
Umejua wanasema ati Ken Nywele Sauce anaongeanga mbaya. Wenye wanaongea mbaya kama Nuru Okanga hao watu hawezi uliwa. Lakini wenye wanaongea mzuri kama Yesu, hao ndio wenye Wakenya wanataka. Ogolla hakuwa anaongea kwa media. Sasa ako wapi? Si alikufa? Kwa hivyo watu wa Jacaranda hata uongee mbaya aje hautakufa. Lakini wale wenye waongeangi mbaya ndio wanatafutwa.
Wewe umeongea
Kwa hivyo nasema hivi. Point number 1. Nasikia Wakenya wanastumu kijana wa Ogolla ati kijana wa Ogolla aliongea mbaya. Mimi nataka kusimama na huyo kijana.
aliruka mpaka kwa kaburi.
Tena nataka kusema huyo kijana aliongea kama mtu mwenye ameenda shule. Umejua sometimes kama umeenda shule usitumie akili kama helmet. Kwa Biblia naongea. Mimi napiganga watu.
Usinionyeshe kidole.
Kwa Biblia kuna wakati kwa Biblia Ayub alikuwa anataka kuenda shetani alikuwa anataka kuenda kuhangaisha Ayub.
Wabukusu wangoje matanga yao.
Na Biblia inatuambia kwamba shetani alienda kuomba Mungu ruhusa. Shetani wakati alienda kuomba Mungu ruhusa, Mungu alimwambia, enda uhangaishe Ayub, lakini roho yake uniwachie.
Usiguze.
Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha binadamu yoyote kwa hii dunia hana nguvu ya kuua mwenzake.
Ai.
Ni Mungu peke yake ndiye akona nguvu ya kuua mtu.
Enda huko.
Hakuna kitu unaona.
Kwa sababu kama shetani angekuwa na nguvu ya kuua Ayub, angeenda kuomba Mungu ruhusa.
Tena nikikunyonga utakufa.
But my friend, naongea.
Kwani
Na
Na hiyo
Mungu hakusema ataoa Ayub.
unatudanganya, unaongea unatudanganya.
Mwache aongee bana.
Wewe pia usitudanganye bana.
Mwache aongee.
Usitutanganye.
My friend, tutakosana.
Aseme ukweli.
Nataka kuongea.
Ken ongea, achana nao.
Ukiongea hapa mimi si calling.
Hata ongeangi.
Inakuja kutuonyesha ya kwamba shetani kama angekuwa na nguvu ya kuua Ayub, angeenda kuomba nani? Mungu ruhusa. Kwa hivyo Ogolla kama amekufa, amekufa kifo yake. Hakuna mwenye ameua Ogolla. Point number 2.
Na Tom Mboya.
Sijui mwenye alimuua Tom Mboya, hata alikufa kama sijazaliwa. Kwa hivyo mtu asiwahi jaribu kusema ati Ogolla ameuliwa. Ogolla ni Mungu ndiye amemchukua.
Siku yake ilifika.
Na Mungu anachukuanga watu wazuri. Watu wabaya kama sisi bado tunawachwa hapa Jacaranda, tupige TikTok, tutusiane hapa hivi.
Tuteseke.
Ile siku tumebarikiwa, wakati tutaokoka ndio Mungu atatuchukua. Kwa sababu Mungu akinichukua sahi na sahi sijaokoka, nitakuwa kama mzee tupatupa huko mbinguni.
Utakufa mbaya kabisa. Wewe huwezi okoka.
Na huko mbinguni ni kuomba na kusujudu ndio iko mbinguni. Mbinguni hakuna makreti za bia. Kwa hivyo kama wewe uko hapa Jacaranda, fanya kitu yote yenye unaweza fanya. Na ujue wewe huwezi kufa sahi kwa sababu wewe ni mtu mbaya. Hadi sahi Mungu aite mtu kama huyu, bukusu kama hii.
Haezi, haezi.
Mungu anaitanga wale watu wazuri kwa sababu hataki, Mungu hatakangi watu wabaya waungane na watu wazuri.
Kwani mimi ni mbaya? Bana wewe pia waje kupotosha watu bana. Bana waje kupotosha watu.
Kwa hivyo Mungu anachukuanga watu wazuri anapeleka wapi? Mbinguni.
Mimi ni mbaya.
Watu kama Tom Mboya ni watu wazuri walipelekwa juu.
Mimi ni mbaya.
Kwa hii dunia watu wazuri wote wamechukuliwa, lakini sasa tumewachiwa tu Yesu mmoja, Raila Amolo Odinga. Watu wengine wote ni wabaya.
Yesu atongareni.
Mtu mwenye amekufa, Yesu wa Tongaren ni muoga, aliambiwa aende asulubishwe, akaingia mitini.
Bana.
Kwa hivyo huyu ni mtu mbaya. Nataka kusema hivi. Kwa hii dunia hakuna mwenye ameua Ogolla. Ogolla amekufa kifo yake, Mungu ndiye amemchukua.
Siku yake ilifika.
Na accident ya ndege tumeona mingi, hata Murkomen juzi ameanguka na ndege,
Zimefanyika.
Hakuanguka,
hakukufa kwa sababu yeye ni mbaya, Mungu hajamuita.
hakuanguka.
Kwa hivyo ule
Saitoti.
Hakuanguka, ndege ilishuka.
mtu mzuri ni Ogolla, na ndio Mungu akamchukua. Alafu kwa hii dunia ukitaka kuwa mzuri, kuwa kama mtu kama Ezekiel. That's why nakubaliana na Pastor Ezekiel. Pastor Ezekiel ndio pastor mwenye anaomba mpaka anasalimiana na Mungu kwa mkono.
Siku hizi unaenda huko.
Na hapa unapata huyo Pastor Ezekiel ni bilionea, lakini amekona anatoshana hivi na akona hiyo pesa yote. Kwa sababu gani?
Bilionea ni
Anaongea na Mungu saa yote, hana saa ya kukula. Na pastor mwingine anatoka Mount Kenya, Pastor Kanyari, tumbo inafika huku. Sijui huyo pastor anaombanga saa ngapi. Umejua pastor akitaka kuombea upone, inafaa anafunga. Kila mwezi anafunga, kila mwezi.
Kama wiki, kama miezi 2.
Mtu mwenye anafunga mwezi mbili hata naona aje kama pastor nani?
Haezi.
Kama Kanyari.
Haezi.
Kanyari si pastor wa ukweli. Pastor wa ukweli ni Ezekiel. That's why amekonda. Kwa sababu kila time amefunga, kila time amefunga.
Amefunga.
Na mimi ningekuwa msichana na nizue naenda kuolewa na mtu kama Ezekiel, singekubali. Bibi Ezekiel tangu aolewe hadi waleo hajawahi itwa babe.
Kwa hiyo nyumba ni pastor, bishop, pastor, bishop, hiyo ndio juu.
Pastor Dorcas.
Pastor Dorcas,
Bishop Ezekiel.
Bishop Ezekiel. Hiyo nyumba haina mapenzi. Hiyo nyumba haina ati babe, ati sweetheart, ati lollipop. Hiyo jina muiteni tu hapa Jacaranda. Lakini ukitaka kuharibia Mungu, lazima uchange jina yako.
Zawadi ni Biblia
Point number 2. Hiyo ni point number 1. Na ile mambo inaongea hapa, hiyo ndio mambo ya ukweli.
ya ukweli.
Ukweli.
Wewe kama unataka kusikia yangu, kuja hapo piga TikTok utoke uende.
Sisi wa TikTok si ukweli.
Nataka kusema hivi.
Hey.
Sorry.
Niko hapa.
Bana, unaongea mpaka unaangusha mic bana.
My friend, nani? Oya. Hapa hakuna Wabukusu.
Ah, wengi bana, usiniharibie heshima bana. Wabukusu tuko hapa wengi. Mimi ndio chairman wa Wabukusu.
Bwana, so wache niongee bwana. Sahi baba anaenda AU. Na sisi kama Wakenya hatujazoea vitu za bure. Na hii Kenya tumepangiwa. Baba anapelekwa AU, sisi hapa Jacaranda tuvurugwe hapa, turudishwe South Sudan. Sisi nafaa turudi kwetu.
Wajaluo, Wajaluo.
Government ya Kenya imepanga kurudisha Wajaluo South Sudan.
Wajaluo si Waluya.
Lakini sasa shida yetu hapa Kenya ni shida moja. Tulitoka Sudan na saa hii tungerudi Sudan kwa sababu Kenya tunateseka sana. Lakini mandugu zetu wenye pia tuliwacha huko South Sudan pia wametufuata huku. Tuliwawacha huko tukawachia mafuta, tukawachia gold wachimbe huko. Hao pia wametufuata hapa Kenya.
Wanauza kahawa.
Mtu mmoja huko sijui environment ya huko inakaaje. Msudanese mwenye anavaa kiatu ndogo, anavaa kiatu 49. Kiatu inatoshana hivi. Huyo ni Msudanese mdogo. Anavaa kiatu namba 45. Huyo ndio Msudanese mdogo. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, mandugu zetu tuliowacha South Sudan mtulindie boma. Nyinyi pia mrudi huko, mnaona Kenya venye tunasumbuliwa. Na sasa hivi Raila Amolo Odinga anataka kwenda AU. Wajaluo na Wakenya wote wafuasi wa Raila Amolo Odinga, tuanze kujigawa. Wengine waende Tanzania, wengine waende Ghana, wengine waende Uganda, lakini sisi tunaenda Kongo.
Wabukusu. Wabukusu tutaenda Uganda hapa.
Kwa sababu sisi kama Wakenya hatujazoea kitu ya kupewa bure. Tunataka wakati baba akichukua hiyo kitu, hata kama amechukua, atangaze ni kama amenyang'anywa. Tufanye maandamano Ghana, tufanye maandamano TZ. Tumechoka na maandamano ya Kenya peke yake.
Utapigwa risasi.
Tunataka maandamano ya Ghana. Kwa hivyo mimi nitaenda Kongo.
Utapigwa risasi.
Hao wa Kongo wenye wanakujanga Kenya wanaanza kuuza kahawa hapa na wanatuambia ati kwao kuna gold. Nataka kuenda kuona hiyo gold. Sijui ni vita gani na kuanga Kongo yenye Mkongo akitoka Ghana anarudi Kenya na ana hata nini gold inatoshana na mawe hivi.
Utapigwa risasi.
Kwani hiyo vita ilikuwa vita aina gani? Huwezi chukua hata gold kidogo wewe kwa mfuko kuja uze kufika Kenya. Ukikuja hapa Kenya unaanza kunyang'anyana kazi na Wakikuyu, kazi ya kuhoka. Wakikuyu huku wamehoka mpaka siku hizi sauti imechoka. Siku hizi wamerekoda huja. Hauja ninasema kuuliza ni bure, kujibiwa ni bure, kuenda na dawa ndio pesa. Wakongo naye huku na kahawa na mandazi. Kwa hivyo hiyo tumechoka nayo.
Na pesa hauna.
Na nataka niambie Wakenya, hawa mapasta bandia bandia hawa, kama huyu wa Ezekiel, huyu wa nani, huyu wa Kanyari. Haya, kuna hii kabila ingine inaitwa Waluya. Hii kabila ndio sasa haijui kuomba kabisa.
Bana wewe sasa umepotea bana. Bana wewe umepotea wewe. Bana wewe umepotea.
Unapata Yesu ni Mungu na shetani.
Yesu wa Tongareni.
Shetani anaendanga anasalimia.